Sisi kama mashabiki wa Simba tunawashangaa ndugu zetu walisema kuwa wao wana matakwa manne na hawataki tena busara. Sasa tunawauliza hiki kilichofanyikwa ni matakwa yale manne ambayo aliyohitaji au ni mwendelezo ile ule wa busara? Kinachoonekana ni mwendelezo ule ule wa busara. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni zile zile busara ambazo wao walikuwa wanaziona, lakini pia tuwakumbushe kama mabadiliko yatatokea, basi Simba ndio atakayesababisha mabadiliko hayo, kama tulivyofanya mabadiliko kimataifa na hapa atafanyika mabadiliko ya hapa. Lakini pia ombi langu binafsi kwa mama ndio ambaye amekwenda kushughulisha kwa yote kwamba tumeona wale wajumbe wa bodi na mwenyekiti wa bodi pamoja na CEO wamejiuzuru baada ya malalamiko ya ndugu zetu, na sisi tuna malalamiko yetu kama mashabiki wa Simba. Tunataka mambo mawili yafanyike, atusaidie. Yani hili ni ombi. Wale ambao walipiga simu tarehe 8 au tarehe 7 Simba asifanye mazoezi kwa kumpigia simu meneja, na maana asiwaruhusu Simba kufanya mazoezi ndani. Lakini pia aliyopiga simu ili dabi kuahirishwa pasipo kuangalia kwamba siku ya dabi kuna wafanyabiashara ambao wanakwenda kufanya biashara Benjamin Mkapa, lakini pia pasipo kuangalia wale Watanzania ambao walikata tiketi zao kwa ajili ya kwenda kutazama dabi na sehemu yao kuwa sehemu yao ya furaha katika maisha yao. Ina maana vile vyote wao hawakuviangalia, waliangalia kufanya uhuni. Kwa watu wa namna hii hawastahili kuwepo katika mahala alipo. Kama wale bodi ya ligi wameondoka, basi na sisi maombi yetu kama mashabiki wa Simba tunaomba na hawa basi wangefanyiwa usafi, wangeenda kupumzika kama walivyoenda kupumzika ndugu zetu akina Kasongo, akina Mguto. Lakini